Februari 15 mwaka 2018. Karibu sana katika TBC Online. Mimi naitwa Godfriend Mbuya. Tunaanza na taarifa ya habari kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Meja Jenerali Yakubu Hassan Mohamed ameahidi kufanya kazi kwa bidii kutengeneza mikakati inayofanikisha adhima ya mkuu wa jeshi hilo Jenerali Venance Mabeyo ya kulinyosha jeshi hilo. Akizungumza mara ya kuapishwa na Amiri Jeshi Mkuu Rais Dr. John Magufuli, Meja Jenerali Yakubu Hassan Mohamed amesema atatekeleza majukumu yake katika kujenga jeshi hilo. Katika habari za kimataifa, takriban watu 17 wamepoteza maisha huko Florida nchini Marekani kutokana na shambulio lililotokea katika shule ya Douglas jimboni humo. Taarifa zinasema kuwa mshambuliaji huyo alionekana akiwa na silaha nje ya jengo hilo kabla ya kuingia ndani na kusababisha moto, ambapo alipiga kiashiria cha moto ili kuokoa wanafunzi kwenye madarasa hayo. Mtuhumiwa huyo mwenye miaka 19 alijulikana risali moja baada ya tukio hilo na kuwekwa chini ya ulinzi, ambapo mtuhumiwa alikuwa ni mwanafunzi wa shule hiyo ambapo alifukuzwa kutokana na ukosefu wa nidhamu. Hata hivyo, mwalimu mmoja kutoka shule hiyo amesema kuwa walifanya mafunzo ya kujikinga na moto siku 6 kabla ya tukio hilo. Katika habari za michezo na burudani, bondia Abdallah Pazi maarufu kwa jina la Dullah Mbabe amepeperusha vyema bendera ya Tanzania mara baada ya kumtandika Felix Mwamaso wa Malawi kwa technical knockout katika raundi ya tatu na kutangazwa kuwa bingwa wa Afrika Mashariki. Akizungumza na TBC mara baada ya pambano hilo, Dullah amesema ubingwa aliopata umemwongezea ari ya kufanya vizuri zaidi katika mapambano yajayo. Ni mwisho wa TBC Online kwa sasa, na kwa taarifa nyingi za habari jiunge nasi saa 10 kamili jioni, saa 2 usiku na saa 5 usiku. TBC, ukweli na uhakika.